Wadau wa soka wameweza kutoa tathmini yao kutokana na mwenendo wa ligi kuu ya NBC Premier League, huku wengi wakizitolea macho Yanga pamoja na Singida Black Stars, wengi wakidai kwamba pengine zinaweza kuharibu ligi. Mdau mmoja anadai kwamba Yanga na Singida Black Stars wanaweza kutuharibia ligi, wanaweza kutunyima haki yetu ya kimsingi sisi kama mashabiki kwa kushindwa kutuonyesha ubora unaotakiwa. Licha ya kuwa kuna wachezaji wengi bora, lakini wanapokutana wenyewe wanapangiana vikosi dhaifu, kitu ambacho kinatunyima uondo au burudani halisi ya soka ya Tanzania. Mdau huyu akaenda mbali zaidi akidai kwamba hizi timu mbili, Yanga pamoja na Singida Black Stars, walitupa mechi nzuri pale Zanzibar kwa sababu ya ubishi wa Patrick Aussems, lakini mchezo wa pili tulishuhudia mchezo wa kawaida ambao haujabeba ile quality ya ligi kuu. Yanga na Singida wanatakiwa kuwa kama Azam FC na Simba mara zote ambazo wanakutana wanatupa mechi bora, mechi ambayo kila mtu anafurahi kuitazama na kuihadithia. Mechi ya Azam pamoja na Simba kwenye ligi kuu mpaka sasa ndiyo bora kuliko mechi zote ambazo zimechezwa mpaka muda huu. Tuseme tu asante Simba na Azam kwa kutupa mechi bora ambayo ilionyesha kwenye ambayo imechezwa kwenye msimu huu na mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC Premier League. Ni wadau ambao wameweza kutoa maoni yao hayo kulingana na kile ambacho kilionekana kwenye mechi baina ya Yanga pamoja na Singida Black Stars, wengi wakitupia macho kwamba huenda wawili hao wana undugu ambao unafanana kwa kuwa wakati wanakutana basi hupangiana vikosi ambavyo ni dhaifu, aidha huenda hupanga kabisa na matokeo kwamba matokeo yawe hivi, kwa kuwa huwa hawaonyeshi burudani ambayo inaonyesha kabisa kwamba hawa wana ushindani tofauti na klabu ya Simba pamoja na Azam ambayo wanapokutana nazo basi zinaonyesha ushindani ule wa kweli, huku wengi wakidai kwamba pengine Yanga na Singida Black Stars wanaweza kutuharibia ligi yetu.